الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد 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 ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Naona Sheikh Kishki anamsalimia Anko Idi hapa, mwamba, miamba imekutana. Allahu Akbar. Takbir. Ukimwona jina lake na mwenyewe mdogo mdogo. Mashallah, tabarakallah. Huwezi kuamini kama ndio yeye Anko Idi ambaye wale Wapakistani, Waarabu kokote akisoma huwa wenyewe wanachanganyikiwa. Nani na nani ambaye ameshawahi kuona klipu yake, mkono juu inshallah.
Tumsalie Bwana Mtume.
Allahu Akbar. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu, yale niliyoyasema nadhani mmeyashuhudia. Maana imepigwa sura Al-Fatiha alafu ikapigwa
Naomba
Amina, jazakallah.
Alif Lam Mim aya kama tatu hivi kwa pointi moja. Sheikh Kishki yuko hapa.
kwa niaba ya Waislamu naomba nimbusu kichwa.
Allahu Akbar. Takbir.
Watu wa Qur'ani, Mtume anasema ni watu wa Allah. Allah hajazaa, hajazaliwa, hana mfano. Ama sio ndugu zangu?
Naam.
Allah hajazaa, hajazaliwa na hana mfano. Ama sio ndugu zangu?
Naam.
Lakini cha kushangaza, Mtume anatuambia Allah ana watu wake,
Naam.
si watu wa kuwazaa au sio watu waliomzaa, Au sio watu ambao wana udugu na yeye, yeye ni mkwasi, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano. Ila Mtume anasema watu wa Allah ni watu wa Qur'an. Tuwaheshimu, tuwapende watu wa Qur'an ili kuepusha vurugu na ghasia. Kwa niaba yenu naomba nimbusu Anko Idi kichwa chake, kwa sababu anatupa heshima Waislamu wa Tanzania duniani kote kwa Qur'ani tukufu. Shekhe, ruhusa yako bwana.
Takbir!
Allah kuweka.
Takbir!
Na naomba niwaulize swali moja. Hawa wasomaji wote hawa takriban, sisemi wote kabisa, asilimia kubwa wasomaji wa Qur'ani wa kimataifa ambao wanatuwakilisha nchi mbalimbali akiwemo na Anko Idi, nimefanya research nimegundua ni watu wa Kondoa. Hivi pana siri gani Kondoa? Jamani Wazaramu wenzangu msikasirike, mimi Mzaramu wa Temeke. Naomba Anko Idi atujibie hilo tu. Pana siri gani Kondoa? Wazaramu wenzangu, mimi sio mtu wa Kondoa. Kwa hiyo wote tumo kwenye hilo. Kwa hiyo tusikasirike, sawa jamani? Naomba Sheikh Masawe Anko Idi atujibu hilo, kisha kuna mgeni mwingine umsimamishe naye atupe neno moja, kisha tuombe dua tutawanyike kwa salama.
Lakini kabla hilo shekhe, ningeomba umtangaze rasmi Anko Idi kwamba siku ya mashindano ya Qur'ani uwanja wa Taifa ndio atakuwa mfunguzi. Naomba hilo kama wewe kama mwenyekiti.
Takbir. Takbir. Mashindano mwaka huu yapo, ni uwanja wa Taifa mwezi ujao tarehe 25, sawa na Ramadhani ya 12 au 13, nategemeana na mwezi. Hakuna kiingilio kwenye Simba na Yanga, tumewaona wengi. Tunataka tuendelee kuistaajabisha dunia ya kuwa Tanzania Qur'ani inapendwa zaidi na inaenziwa. Tuko tayari kuja inshallah. Jua, mvua, korona, vyote visituzuie, Qur'ani itapeperusha vyote. Tuseme amin. Tuseme kwa idhni ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Miaka mitatu iliyopita aliwahi kutufungulia ndugu yetu Rajai, naye kutoka Kondoa anavyojua, ama sio Saimu gwao? Tunaomba sasa, maana Wapakistani na Wahindi nao wamezidi kutuchukulia sana watu wetu. Ikiwa hawatomchukua atakuwa Tanzania, basi tunaomba namualika mbele yenu. Mgeni rasmi ni Dr. Hussein Mwinyi mwaka huu insha Allah. Tuseme insha Allah. Idi tunaomba yeye ndio awe mfunguzi wa yale mashindano makubwa zaidi uwanja wa Taifa tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 4 insha Allah, ikiwa hatokuwa na program ya kwenda nje ya nchi. Na naomba maswali yangu haya mawili, ombi langu hili la yeye kuwa msomaji mkuu siku hiyo na mfunguzi mkuu, lakini pana siri gani Kondoa, hilo atujibu yeye. Mnasemaje Wazaramu wenzangu wa Dar es Salaam? Wazaramu bwana, mshaweka nongwa. Dhalika fadlullahi yutihi, hiyo ni fadhila ya Allah humpa amtakaye. Lakini lingine manijitahada, mwenye kujitahidi hufanyaje? Hufanikiwa. Tujitahidi, wamewezaje hawa? Tunashindwa. Allah tuwezeshe. Twende Sheikh Masawe.
Anko Idi, katika wale mafanzi zako, wapenzi wako, mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo siwezi kuona bila kulike au kucomment katika jambo lako. Sasa hawa Waislamu wa hapa, sio Wapakistani hawa wa hapa. Japo hawa wana tofauti kidogo na Wapakistani. Wapakistani wanatoa hela, hawa sio wanatoa dua.
Na kaishia 10,000, kaishia 10,000.
Wapakistani saizi Anko Idi kashajaza gunia. Takbir. Sasa bwana, kuna siri gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Swali ni gumu, swali ni gumu sana.
Yetu ni ipi?
Hilo swali ni gumu sana, siliwezi.
Kwa hiyo limekushinda.
Swali ni gumu sana, siliwezi, lakini mimi nitarudi kwa shekhe wangu Shekhe Kishki kama alivyosema, ukikipenda kitu basi utakipata. Lakini nukta moja kabisa, ukikipenda kitu uwapende na wale wanaosababisha ukipate kile kitu.
Mimi walimu zangu wa Qur'ani ni walimu wa Dar es Salaam, japo elimu yangu nimeanzia nyumbani. Mwalimu wangu mimi ni Sheikh Shahrani ambaye amesoma kwa Sheikh Ramadhan Sungu, na yule Sheikh Ramadhan Sungu ni babu yangu kielimu pia hata na kiukoo, kwa sababu nimeoa mjukuu wake.
Allahu Akbar. Naam. Mashallah.
Lakini baada ya hapo Sheikh Shahrani alinitoa Kondoa kanileta huku, na mwalimu wangu wa Qur'ani wa kwanza ni Sheikh Hamisi Kifurufuru, kama mnamjua Sheikh Hamisi Kifurufuru ni maarufu sana, ndo mwalimu wangu wa kwanza wa ahkami wa makamati.
Naam.
Huyo ndo mwalimu wangu wa kwanza. Baada ya hapo akaanza kuniingiza kwenye mashindano shindano hivyo hivyo, hata mashindano ya kwenda Irani ni yeye ndo aliyosababisha Sheikh Hamisi Kifurufuru.
Mashallah.
Lakini pia nimepitia kwa walimu tofauti tofauti, ikiwemo Sheikh Abdallah Daudi, nimepita pale kidogo, sichoki na mpaka hivi sichoki.
Mashallah.
Kwa hiyo siri ya Kondoa siwezi kuijua kwa sababu mimi ni mdogo sana, na naona hapo ndo mwisho wangu inshallah.
Naam. Takbir. Ndugu zangu, naona Anko Idi, maanake huko kwenye mitandao anajulikana kama Anko Idi. Bado na mimi nishikie, mbona umemshikia?